Yanaweza akanunua kichangani yote, nyumba zote akaja akanunua zote, mkufu tu peke yake. Alikuwa na mkufu wa lulu Cleopatra wa Misri. Ambapo anataka na nyumba zote. Akasema kumbe lulu ina thamani kubwa hivyo. Amen. Kwa hiyo neno la Mungu limesema kwa mifano ili sisi tupate kujua. Kwa hiyo kwa kweli ndugu zangu, ufalme wa mbinguni una thamani kubwa kuliko hata jinsi ambavyo unavyofikiria. Amen. Wokovu una thamani kubwa sana kuliko jinsi ambavyo unavyofikiria au unavyojua wewe. Wala mtu asikudanganye, wala mtu asikushawishi kwa chochote. Wokovu una thamani kubwa mno. Haleluya. Anasema akauza vitu vyote alivyo navyo apate kununua, kwa sababu ina maana hiyo lulu ili kuipata ina gharama. Ndio maana akauza kila kitu alichonacho. Kwa maana sasa hata ufalme wa Mungu ili kupata una gharama. Yatakiwa ulipe gharama upate ufalme wa Mungu. Haleluya. Yatakiwa uze ulichonacho chote ili upate ufalme wa Mungu, una gharama. Na kwa mfano, unajua kuna baadhi ya watu wakiamua kumpokea Yesu wanapitia katika mateso na dhiki nyingi sana. Mimi hapa kabla sijampokea Yesu kwa Bwana Mwokozi maisha yangu, nilikuwa ni Muislamu, si ndio? Sasa toka utoto wangu nilisoma madrasa pale na tukafundishwa, unajua kwa ndugu zetu wale toka utoto mpaka uzee, unaposoma madrasa mpaka ukubwa, yaani ukienda kule unafundishwa Ukristo ukafiri, Ukristo ukafiri. Kwa hiyo unafundishwa uovu wa Ukristo toka utoto mpaka ukubwa ni uovu, ili kusudi uchukue, yaani shetani anataka usipate. Kwa mpaka Muislamu anapokuja na kuwa Muislamu, shughuli yake sio ndogo, toka utoto mpaka ukubwa. Sasa pale ambapo mtaani ni mtaani hapo nimesoma madrasa pale pale mpaka saa 5 nimesali pale pale. Sasa ili kuja kuokoka, sasa kuja kwa ile habari njema za Yesu, nikaja nikamwamini Bwana Yesu. Nikamwamini Bwana Yesu moyoni mwangu 2003. Nikaja nikamkiri kinywani mwangu 2006. Ikapita miaka kama mitatu. Hapo napiga mahesabu. Lakini miaka mitatu nyuma 2023 tayari moyoni mwangu nikawa kama nishampokea Yesu kutoka moyoni mwangu, lakini kwenye kinywani sijamkiri. Napiga mahesabu sasa mimi ndio inakuwaje? Nikaangalia jamii zangu, marafiki zangu, jinsi ambavyo sasa mimi nilivyofunza Ukristo, nilivyosoma madrasa na ndugu zangu, jinsi ambavyo wanaosema Ukristo. Unaona? Sasa mpaka nilipokuja kumwamini Yesu, ina maana nilikubali kuuza kila kitu nilicho nacho. Amen. Kwa sababu mtu kama Muislamu anapokuwa kumpokea Yesu, maana hapo kuna kiasi ya ndugu kukutenga, marafiki kukutenga, hata katika mirathi unatolewa, yaani unakuwa si mtoto. Katika urithi huo upo, yaani unakuwa si ndugu yao. Amen. Wewe uko huko tu. Unapoteza baba, unapoteza mama, unapoteza kaka, unapoteza marafiki. Sasa imeenda miaka yote nasema acha inakuwaje mimi kwamba niogope ndugu zangu hivi kwamba kwa mfano siku nitakapokufa mimi naona hao ndugu zangu watakuja watanifia nisife, au siku nitakaposimama katika hukumu, je, nitaona ndugu zangu watakuja kunisimamia? Kwa na hamna. Akasema liwalo na liwe. Nikaamua kuuza nini? Kuuza kila kitu nilichokuwa nacho. Nikaja nikampokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Kwa hiyo kwa kweli huyu Yesu au wokovu una gharama. Una thamani kubwa sana, lakini una gharama. Unatakiwa uuze kila kitu ulicho nacho, kwa sababu katika kumpokea Yesu wapo watu wengine ushafukuzwa kazi kwa sababu ya Yesu. Kuna wengine ushasikizwa kesi uko jela sasa hivi kwa sababu ya Yesu. Kuna wengine washaachwa na familia zao. Nakumbuka pale Lindi kuna mama mmoja alikuwa alipitia shida kubwa sana muda mrefu. Yeye ni upande wa mama mdogo wa Kiislamu. Kuna mchungaji mmoja rafiki yangu sana, mchungaji Kapias Mapunda. Sasa yule mama akakutana na keke moja akamwelekeza, bwana, nenda kwa mchungaji fulani atakuombea hiyo shida. Tayari kipindi hiko alipopata mume wake sasa alimtoa akampeleka wapi? Kwa wazazi wake Songea. Maana kwa sheria za Kiislamu, kwa mfano unapokuwa mtu na mke wako akiumwa mpaka yani katika hali ya kuumwa kwake inatakiwa umpeleke kwa nani? Kwa wazazi wa nani? Wakamuuguze huko. Kwa hiyo kuna Muislamu anamuuguza mke wake, je, ni fair. Lakini kisheria akiumwa tumpeleke wapi? Sema nani? Mpeleke kwa wazazi wake. Kwa sababu akamuuguza, mwisho wa siku nenda kwa wazazi. Sasa yule alipogundua hilo akatoka Songea akaja mpaka wapi? Lindi, akaenda kwa mchungaji Kapias kumwombea, kwa time kapona. Anarudi anashangaa. Akaenda kwa mume wake ambaye ni Muislamu, akajua atapokea kwa furaha. Mwisho wa siku akasema mimi nimepokea Yesu na mchungaji amesema niokoke. Akaambia chagua mawili. Chagua Yesu, ukimtaka Yesu talaka yako kwa, au kataka kuishi na mimi mwache Yesu. Sasa mama Hakujua thamani kwamba ya lulu. Ikabidi basi akachana Yesu akaenenda na Uislamu wake. Amen. Ndio maana mama hakujua nini? Hakuiona lulu. Hakuiona lulu, thamani ya lulu hakuiona. Ndio maana akashindwa kuuza alivyonavyo vyote. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa ndugu zanguni, kwamba wokovu wetu una thamani kubwa mno sana. Paulo Mtume anasema ndio utajiri usiopimika. Kwa hiyo sasa mtu asikudanganye kwa chochote. Asikudanganye kwa chochote, hata shetani anajua. Hata shetani anajua. Kwa hiyo kwamba kuna baadhi ya watu wengine wanashindwa hata kushangaa kwa amelikuwa na nini? Amelikuwa na akili. Lakini kumbe alikuwa anajua thamani ya kitu gani anakifanya. Kwa sababu anajua ile lulu akiipata itampa utajiri wa kupitiliza kuliko alikuwa nao. Amen. Ndivyo ilivyo leo watu wa Mungu mitaani watu wanatushangaa, uongo kweli? Watu wanatushangaa mitaani watu. Lakini sisi tunajua kitu gani tunakifanya. Wao hawajui kwa sababu gani? Hawajajua ilulu yenye thamani, hawajajua bado. Hawajajua. Lakini mimi na yeye tunajua tunachokifanya. Wanatushangaa jinsi tunajua. Kwa tunajua wokovu wetu una thamani kubwa sana. Tunajua ufalme wa Mungu una thamani kubwa sana. Ndio maana tuko tayari kwa lolote. Mimi nilipoamua kukata shauri nikasema anyway, hata ndugu zangu wakinikana wote, si shangazi, mama, baba mzee Shida wakati alikuwa akishatangulia mbele za haki, lakini alikuwa mama, kaka zangu na watoto wa shangazi yangu wote. Baba alikuwa kiongozi mkubwa ambapo hata kidogo nishikashika sana mimi. Nilipitia changamoto sana kwa watoto wa shangazi zangu. Mpaka matusi na kila kitu. Lakini nikasema anyway, kwa sababu nilijua nini hiki ninachokifanya kina thamani kubwa sana. Nikajua kwamba niliona lulu sehemu fulani, niliona lulu. Nikamwa niuze kila kitu nilichokuwa nacho. Nikamwa niuze hata ndugu zangu. Anyway, niwapoteze, waniteke, lakini nini najua kuna lulu yenye thamani kubwa sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Kwa ndugu zangu niwatie moyo, kwa kweli ufalme wa Mungu una thamani kubwa sana. Na wakati mwingine huwa nashangaa sana kutakuta hata sisi watu ambao tunasema tumeokoka, sidhani kama kila mtu ambaye ameokoka anajua swala hili. Amen. Anajua thamani ya wokovu au anajua kwamba nini anakifanya. Yaani kama angekuwa anajua nini anakifanya, na maana hata ibada zetu za katikati hapa tungekuwa tunajaa. Jumatatu tungekuwa tunajaa, Jumanne tungekuwa wengi, Ijumaa tungekuwa wengi. Lakini cha ajabu kwamba ibada za katikati watu tumekuwa wachache sana. Alafu ukiangalia namba ni ile ile na watu ni wale wale. Kwa kuhudhuria Jumatatu, Jumanne na Ijumaa ndio wale wale. Mimi toka nimefika mahali hapa mwezi wa ngapi, wa saba mpaka leo, kuna baadhi ya watu hapa sijawahi kuona Jumatatu, sijawahi kuona Jumanne, sijawahi kuona Ijumaa. Na ukiangalia watu wenyewe si kama ni wafanyakazi labda wameajiriwa sehemu fulani. Wapo watu ambao wengine wamejiajiri wenyewe au wengine hawana hata kazi. Maisha yao kuungaunga tu, lakini wapo nyumbani wamekaa saa hii. Sasa inanipa picha kwamba si kila mtu ambaye mwenyewe Yesu kwa Bwana Mwokozi maisha yake analijua hili. Anajua hili yenye thamani kubwa, au kwamba yuko tayari kuuza kila kitu aliko nacho. Mwingine kuuza muda tu, hataki kuuza muda. Kuuza muda tu hataki. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya lulu yenye thamani. Amen. Asaje ikifika thamani kwamba ikifika wakati kwamba mapanga yamechachamaa, bunduki zimechachamaa, inatakiwa kwamba tumkane Yesu kwa nguvu, bila hivyo tunauawa, inakuwaje? Ikiwa muda wako tu unaona thamani kubwa, akushaikwa panga hapo na shababu. Amen. Kushaikwa panga na shababu. Ukiendelea kuamini Yesu bado umechinjwa. Ukisilimu basi tunakuacha hai. Amen. Hivi itakuwaje? Ikiwa muda tu, kutoa muda tu. Na wengine labda tuseme wana ajira binafsi, wamejiajiri wenyewe. Wengine wanapika mandazi, wanapika vitumbua. Wengine walima bustani za mboga mboga. Kiasi kwamba ibada hapa inaanza saa 10:30 mpaka saa 12. Lisali 1:30 tu kulitenga. Amen. Jumatatu lisali 1:30 tu basi. Jumanne lisali 1:30. Ijumaa lisali 1:30. Lakini hayupo mahali hapa. Kisa mandazi. Hivi mtu kweli anajua thamani ya lulu? Amen. Jamani bado hajajua bado, hajajitambua bado. Lakini mpendwa, nikutie moyo. Kwa kweli ufalme wa Mungu una thamani kubwa mno. Jina la Bwana libarikiwe. Japo watu wanakushangaa wanapojitoa. Kuna mama hapa naonaga hapa kila Jumapili wakosaji. Mahali hapa kuko safi sana.
Lakini kuna mama wanajitoa sana kwa ajili ya usafi wa mahali hapa, wanajitoa kwa ajili ya chooni, unaona? Wanajitoa sana kwa ajili ya kuweka mazingira mazuri. Kwa kweli niwatie moyo kwamba kile ambacho mnakifanya kina thamani kubwa sana, na kile ambacho mnakifanya mnagusa moyo wa Mungu. Unajua kugusa moyo wa Mungu, mtu anaweza kusema mimi nimegusaje moyo wa Mungu? Labda sijatoa hata shilingi 20,000, 30,000. Hivi kazi vidogo vidogo kudeki chooni. Hivi kazi vidogo vidogo unagusa moyo wa Mungu. Kudeki tu chooni unagusa moyo wa Mungu. Kuliko hata kutoa 20,000 yako. Kwa sababu swala kudeki chooni si kila mtu anaweza kudeki chooni. Mwingine nadekije samani pachafu kama hivi. Lakini unajali, unajitoa. Kwa hiyo unagusa sana moyo wa Mungu. Mungu akubariki sana. Haleluya. Niombeni tu Mungu anifungulie milango ya fedha. Kila Jumapili nikija nikaona tu nyekundu nyekundu nyekundu. Haleluya. Amen. Amen. Mungu awabariki. Songeni mbele. Na pia kile ambacho mnachokifanya sasa, usimwangalie mtu wa kulia wala kushoto, si ndio? Habakuki anasema katika Habakuki 2:1 anasema kwamba nitasimama katika zamu yangu nione kile ambacho Mungu atakachokisema. Hili ndiko limenijia tu ghafla. Limejia ndiko ile Habakuki 2:1 hapo. Nataka niwatie moyo. Habakuki 2:1 inasema hivi, inasema kwamba mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu. Amen. Na kwa mtume anasema kwamba kila mtu atatoa habari za mambo yake siku ya mwisho. Kwa hiyo sasa na maana wewe ambaye unakuja kufanya usafi mahali hapa na kazi yote ya Mungu, wewe usimwangalie kulia kwako wala kushoto kwako, wala usiangalie idadi kwamba oh, mbona sisi tuko watu karibu 100 hapa kanisani, inakuja kila siku sasa tutafanya sisi tu. Hapana, usiangalie hivyo. Wewe mwangalie Mungu anasema nini kwako, fanya hivyo hivyo. Haleluya. Kwa sababu utakuja kulipwa na Mungu. Amen. Hivi kwa mfano, ingekuwa kila Jumapili unakuja kufanya usafi hapa au siku zote Jumanne pamefagiwa, si Jumatatu. Sasa ingekuwa ukimaliza tu unapewa laki, si ndio? Ukimaliza unapewa laki. Hivi unapokuja mahali hapa, si ndio? Mmepangwa kuja kufanya usafi labda watu 10. Alafu unakuja unajikuta uko peke yako, utarudi nyumbani. Maana kurudi nyumbani umekosa 100,000, si ndio? Au labda tuseme kama watu 10 sasa watapingwa milioni 1 tu 10. Kwa hiyo usipokuja wenzako unafanya peke yako, maana unachukua milioni nzima. Amen. Hawezi kurudi, utafanya. Haleluya. Maana yangu ni kwamba unapokuja mahali hapa usitazame fulani kaja au hajaja, si ndio? Wewe fanya. Hata kama umekuja peke yako fanya. Katika mkesha, hata kama mkija wawili, kesheni. Katika maombi, hata kama umekuja peke yako omba. Useme oh, ili kanisa limesema tuje katika maombi hapa. Inakuwaje sasa nimekuja peke yangu? Alafu narudi, hapana. Simama katika zamu yako. Tazama Bwana atasema nini, fanya. Amen. Chochote kile ambacho Mungu amesema ufanye, usiangalie ah, bwana niko peke yangu wenzangu hawajaja, hapana. Sababu kila mtu atatoa habari za mambo yake siku ya mwisho. Kila mtu atatoa hesabu. Jina la Bwana libarikiwe. Kila mtu atatoa hesabu. Wewe fanya tu kwa bidii. Hakika utagusa sana moyo wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Basi Mungu alibariki neno lake. Kwa kweli niwatie moyo sana sana wapendwa ambao tumwamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Wokovu ni kitu cha thamani kubwa sana. Mimi nimezaliwa katika dini huko miaka yote hiyo.